Ni mama, mama ni mama, na hapana kiumbe yoyote anayeweza kujaza nafasi ya mama baada ya mama kwisha kuondoka. Hakuna. Mke utamuoa leo, kesho unamuacha, unaoa mwingine. Mume unaweza ukawa naye, kesho akakupa talaka, ukaolewa na mwingine. Lakini mama akisha kuondoka, mama akishatoweka mikononi mwako, nani mwingine ambaye anaweza akaziba mwanya wa mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Ndiyo mada yetu. Kwa hiyo ninasema ummuka fahiya ummuka hata wa in kanat mushrika fahiya ummuka. Mama ni mama, hata kama atakuwa ni mshirikina, hata kama atakuwa ni kafiri, ni mama tu. Ummuka ummuka hata wa in kanat zania fahiya ummuka. Mama ni mama, hata kama atakuwa ni mzinzi, ni mama tu, bado ni mama yako. Lazima ulinde heshima ya umama, huna mwingine kama mama. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alimwomba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu amghufirie, amwombee msamaha mama yake. Mwenyezi Mungu hakumjibu. Lakini kwa umuhimu wa mama, alipoomba kwenda kutembelea kaburi lake ambalo liko Abwa, ni mji uko kati ya Maka na Madina, Mwenyezi Mungu alimwambia nenda. Miongoni mwa watu waliokwenda nao ni Anas ibn Malik, mama yake mtume wa umma alifariki akiwa Abwa, anatoka Madina kutembelea wajomba zake mtume. Mtume wa umma akiwa na umri wa miaka 6. Alipofika katika kaburi la mama yake alilia sana na akawaliza masahaba waliokuwa naye. Kwa nini alilia mtume wa umma? Ni kwa sababu amempoteza mama, hakupata raha ya mama, hakupata joto la mama, hakupata utamu wa mama. Hata anapata utume hana mama. Angelia yeye kupata utume, cheo kikubwa ambacho hakuna cheo mfano wa hicho ila ni cheo cha Mwenyezi Mungu, lakini amekipata akiwa hana mama. Kilio cha mtume wa umma ni kwa sababu amekuwa yatima, hakumuona mama yake. Seuze sisi, seuze nyie mnaokuwa na wazazi wenu, ni kitu gani ambacho munakifanya kwa ajili ya wazazi wenu, hasa mama? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amekwisha kata shauri Allah, amekwisha kata shauri Mola wako, amekwisha toa amri Mwenyezi Mungu ya kwamba pasiabudiwi chochote kile ila Allah, pasiabudiwi chochote kile ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza anajipokesha Mwenyezi Mungu kwa tauhidi yake ya kwamba yeye ndiye Allah. Amekuumba wewe binadamu, amekuumbia wazazi wako wewe binadamu, amekupa riziki wewe binadamu, amekupa macho wewe binadamu. Sasa hufai kuabudu chochote ila Allah. Baada ya hapo hakusema thumma wasallu au wazaku, hakusema kisha mswali, kisha mtoe zaka, kisha mwende Maka. Hapana, hajasema hivyo, bali amesema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe wema. Sasa ukipata bahati ya kukutwa ukiwa na utu uzima, ukawa na wazazi wako wawili na wote ukawa nao wamefikiwa na ukongwe, hawana tena uwezo wa kujikimu, pale ambapo wanakusumbua na wewe unaona dhiki, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anakuonya, anakwambia fala taqul lahuma uffin, usiwagune. Ah, mama naye bwana, ah, baba naye bwana, wala tanharuhuma, wala usiwakemei kwa maneno yaliyokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu anasema na uzungumze nao kaulan karima, maneno yaliyokuwa mazuri, na wala hajasema kaulan layina, hapana, maneno yaliyokuwa mazuri. Lakini mada kama nilivyosema ni nani kama mama? Nani kama mama?